Badilishwa na Simba wenye kimuhemuhe na wenye upeo mdogo, wakaanza kuona huyu mzee sana Yanga.
Mm.
Manake sasa hivi kwa Watanzania ukionekana unaichallenge timu ambayo umeitumikia au unaipenda, wewe unaonekana uko upande wa pili, umenunuliwa.
Mm. Mm. Onekana mbaya. Mm. Umenunuliwa. Mm.
Sasa kijana mmoja nikamwambia, mimi ni kati ya viongozi walioongoza Simba.
Mm. Mm.
Nimekaa Simba 2018, Simba ni bingwa.
Mm.
Nimekaa Simba 2019, Simba ni bingwa wa nchi. Nimekaa Simba 2020, Simba ni bingwa wa nchi.
Mm.
Nimekaa Simba 2021, Simba ni bingwa wa nchi, si ndio?
Mm.
Miaka minne nimeondoka Simba kwa maana ya shughuli zangu nyingine, Simba haijachukua ubingwa.
Minne. Mm.
Sasa ni nani Simba mzuri? Huyu aliyoleta ubingwa miaka 4 au huyu ambaye hajapata ubingwa mpaka leo?
Mm.
Alishindwa kunijibu. Ni nani? Kamwambia, ni kipi rahisi kuiuza Simba nikiwa kiongozi au wakati nimeacha uongozi? Akashindwa kunijibu. Kwa hiyo hivi vilabu vinaweza kuwa vile vile kwa aina ya mashabiki ili waliopo kwenye Simba na Yanga ni shida kupata mafanikio. Unajua mshabiki
Sawa. Kwa hiyo swala la Mpanzu.
ana role kubwa sana kwenye maendeleo ya klabu yake.
Mm.
Yani ni muhimu mno.
Mm.
Watu wengi wanafikiri mshabiki ni mtu wa bla bla.
Mm. Lakini swala la Mpanzu kuhakikishiwa kwamba yupo Simba Sports, hata wewe mlifurahia pia.
Na ndio maana nakwambia unapokuwa na wachezaji wawili, watatu au wanne kama Mpanzu, nilikwambia mapema hatujafika hata fainali, unashindwaje kuchukua ubingwa wa Afrika?
Mm. Mm. Mm.
Yaani una watu wanne kama Mpanzu. Nilikwambia kabisa, yani tukiwa Simba haijafika hata robo fainali.
Mm.
Lakini leo kwa maneno yangu sasa, Simba iko fainali.
Mm.
Na moja ya mchango mkubwa ambao umetufikisha pale ni uchezaji wa Mpanzu.
Mm. Mm.
Kwa sababu Mpanzu yeye anatafuta beki alipo ndio aje, hamkwepi beki.
Mm.
Sasa mtu huyo ni hatari, ni balaa.
Ni balaa.
Yaani wewe kama vile
Mpanzu na Okwi vipi?
yani wale ni mafundi wote.
Mm.
Yani unaposemea kuna mtu mmoja alicheza Simba alafu sijui ameenda wapi sijui, anaitwa Mwamba wa Lusaka.
Chama.
Mimi najua alipokuwa Simba ni Mwamba wa Lusaka, ndio Chama eh?
Si ndio Chama Clatous?
Hatari huyo mtu.
Hujui ameenda wapi?
Sijui.
Ah, Kaduguda. Hujui Chama ameenda wapi?
Sijui.
Kwamba wewe taarifa hauna.
Sina taarifa.
Hujui Chama anacheza wapi?
Chama.
Eh.
Mimi nilikuwa na Mwamba wa Lusaka, sio Chama.
Mwamba Lusaka. Si ndio Clatous Chota Chama?
Wakati ule sasa ni Mwamba Lusaka, leo sio Mwamba.
Leo ni nani? Eh.
Sasa sijui wewe ndio wanajua huko aliko. Alafu kuna mtu anaitwa Emmanuel Arnold Okwi.
Ah, inaonekana Chama Clatous kuondoka Simba haukufurahia.
Asikufurahia. Unajua mimi ni mkweli, ndio maana watu wengine wanashindwa kunielewa. Mimi Chama kuondoka Simba sikufurahia. Unajua Ulaya ni kuzuri sana na kumepiga hatua kubwa kuliko Afrika.
Mm.
Lakini mimi nikienda Ulaya inanichukua wiki hii kukumbuka Dar es Salaam.
Moja. Mm.
Sasa unaweza kumpoteza kwenda akaenda sehemu nyingine, uwezo wake ukashuka kwa factors nyingi nyingi.
Mm. Mm.
Kwa sisi wataalamu wa kabumbu
Kwa hiyo Chama Clatous kiwango chake kimeshuka.
kimeshuka ndio.
Kwa sababu gani?
Kule alikuwa mwamba, huku si mwamba. Wewe huo ndio akili ya kawaida.
Sasa hiyo sio factor Kaduguda.
Ni factor ndio.
Yaani kwamba alikuwa mwamba.
Huku we ni hodari, halafu huku goigoi.
Mm.
Hakuna mabadiliko.
Hiyo sio factor.
Haya sasa unajifariji.
Eh?
Yaani huku ulikuwa shujaa, halafu huku ni mtu mwoga.
Eh. Eh. Mm.
Kunguru anakimbiza mabao yake mnasema
Lakini Chama Clatous huyu akienda Simba ya sasa anacheza.
Hawezi kwenda tena kwa sababu
Yaani kwa mfano ni mfano kwamba yaani Simba ya sasa.
hata Yanga anacheza lakini sio
Yeah, of course. Sio regular starter.
yule mwamba.
Mm. Kwa Simba hii anapata nafasi
Kucheza ndio maana nimekwambia atacheza, lakini sio yule. Hata Yanga anacheza lakini sio Clatous Chota Chama yule.
labda kwa sababu ya uwepo wa nyota wengine pale kina Aziz Ki.
Licha ya nyota, nimekwambia hivi, unaweza ukawa una maisha mazuri Dar es Salaam, lakini ukienda Arusha na uwezo ule ule na kila kitu kile kile, lakini usifurahie maisha.
Mm. Sawa, kwa hiyo Chama Clatous Kule sio mwamba, ni goigoi.
Mwamba alikuwa Simba.
Okay. Sawa. Kwa hiyo swala Mpanzu, Simba anapaswa kuongeza kama wanne.
Yaani nilikuambia kabla hata hatujafika robo fainali, ukiwa na wachezaji kama Mpanzu, unajua ile mada ilikujaje? Mimi nilivyo maumbile yangu na nasema kila siku wana Simba wanisikie. Sikuipenda Simba kwa ajili ya mtu, kwamba kwa ajili ya Mohamed Dewji, kwa ajili ya mshabiki wa saa, mimi nilipenda mwenyewe. Na mimi tofauti na wana Simba wengi.
Na ukuandikiwa barua kuipenda Simba.
Na mimi tofauti sasa. Mimi nimependa Sunderland. Mimi nimeikuta Sunderland.
Kuna watu wanaipenda Simba lakini wewe umeanzia kwenye Sunderland.
Sunderland nimeikuta kabisa. Na nilikuwa naitwa Mustafa Choteka. Kwetu ukiniita jina langu nipate. Mustafa Choteka alikuwa wingi ya kushoto ya Sunderland.
Namba 11.
Wingi ya kulia Alimbe, wingi ya kushoto Mustafa Choteka, center forward Albert Mbele. Kikwete anamtaja sana huyu. Emmanuel Albert Mbele. Namba 8 hapa Hajileso. Namba 9 mwenyewe Ali Kajo. 6 mashine Gilbert Mahinya. Dala anacheza Hamisi Fikirini, babake na huyu mwenyekiti niliochukua nafasi yake Mkwabi, babake mzazi. 4 anacheza Juma Mzee, fullback Shida, fullback Musalibabu, ndani ya miti mitatu anacheza Mbaraka Salum. Sunderland hiyo.
Hiyo atoki mtu hiyo.
Unatoka wapi bwana? Sasa mimi nilikuwa natoka tumboni kwa Mwamvua Biti Rashidi na kuja kuiangalia Sunderland alafu narudi tumboni. Sasa alafu anakuja mtu tu, wewe siku hizi Yanga, mimi Yanga.
Kaduguda umeshaanza vitu vyako sasa. Bana.
Tulipokwenda kucheza na Jess Saura tulifikia yani bahari ya Mediterranean, yani ni kama mita hata mita 20 hazifiki. Yani mita 50 hazifiki. Kitongoji tulichofikia pale Hussein Daya. Tulifikia kitongoji cha Hussein Daya, yani Mediterranean unaiona kama mita 50.
Unaiona vizuri.
Yani mita 50 unaiona.
Sasa swali langu Kaduguda liko hapa. Simba Sports mpaka sasa hapo walipo wapo Casablanca.
Ndio.
Hawako Berkane.
Yeah.
Wako Casablanca.
Yeah.
Safari ya kwenda Casablanca wanaianza kesho tarehe 16.
Ya kwenda Berkane, sio Casablanca. Wako Casablanca,
Kwenda Berkane, yeah. Yaani maana yake kesho afu then wakafanya mazoezi kwenye huo uwanja ndio wacheze mechi.
Ndio. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Hii haiwezi kuwaathiri kwamba kwa nini wasingeweka kambi kwenye mji wa Casablanca? Yaani kama hapa mechi inachezwa Dar.
Unachanganya sasa, waweke kambi Berkane. Ndio maana yako wewe.
Ndio.
Ni hasara kwao.
Yaani si ndio nauliza mimi swali kwamba hapa sasa Simba Sports labda kwa mfano hapa Tanzania mechi inatakiwa kuchezwe Dar.
Ndio.
Simba amefikia Mwanza. Hii si ni hasara?
Sio hasara, ni faida kwao.
Kwa nini?
Ni strategy.
Kivipi?
Kwa sababu Berkane si timu ya kubeza. Umenielewa? Watu wengi hawaelewi. Ni bingwa wa kombe hili zaidi ya mara tatu. Berkane huyu.
Na anavyozungumzia hivi ni ndio bingwa wa Morocco, wa ligi kuu ya Morocco.
Unanielewa eh? Kwa hiyo si timu ya kubeza. Kwa hiyo maana yake unapokwenda kwake mapema unampa nafasi kubwa zaidi, kwa sababu Berkane saizi wanawajua Simba na Simba wanawajua Berkane. Kwa hiyo unapokwenda kuishi nyumbani kwake unampa nafasi kubwa zaidi ya kukujua wewe. Umenielewa vizuri? Inatakiwa watoe nafasi finyu kwa wao kujulikana zaidi Simba. Kwa hiyo watakapokwenda kufanya mazoezi, kwa maana ya ile sheria ya FIFA na CAF ya kutest, ya kufill uwanja siku moja kabla ya mechi.